Mheshimiwa Rais, mkutano wetu huu maalum wa wanachama wa TRAMPA ameongozwa na kauli mbiu isemayo nidhamu, uadilifu na utunzaji siri sehemu za kazi ni chachu ya maendeleo kitaaluma. Tuliazimia mkutano huu maalumu mafunzo yajikite kwenye maeneo haya ili kila mmoja wetu aelewe nini wajibu wake katika kulinda taifa lake kupitia taarifa anazoziona ama kuzifanyia kazi kila siku. Pia mafunzo yalilenga kutoa elimu juu ya unyeti wa kazi zetu na maana ya kiapo kabla ya kuapa. Mheshimiwa Rais, watoa mada wote wamefanya kazi kubwa, wametukumbusha mambo mengi ya taaluma yetu ikiwepo wajibu na faida ya kutunza siri za waajiri wetu na maadili ya utendaji kazi. Zaidi sana wametukumbusha uwepo wa kiapo cha utunzaji siri na maadili na adhabu zake kwa yoyote atakayeenda kinyume na kiapo. Mheshimiwa Rais, waliopo mbele yako ni watunza kumbukumbu na nyaraka pamoja na makatibu mahususi ambao muda mchache ujao wanakwenda kuapa kiapo cha uadilifu na utunzaji siri. Ni imani yetu kubwa wataishi katika viapo vyao ndani na nje ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Rais, jukumu la kutunza siri na taarifa za serikali ni jukumu pia la watengenezaji na watumiaji wa kumbukumbu na nyaraka mbalimbali wanapotekeleza majukumu yao. Tunaomba mamlaka zinazohusika zifuatilie mienendo ya watumishi wote wasiozingatia miongozo ya utunzaji wa kumbukumbu, ikiwemo kusafirisha taarifa za serikali kupitia mitandao ya kijamii ambayo hairuhusiwi. Mheshimiwa Rais, TRAMPA tunakushukuru kwa mara nyingine tena kwa ahadi ya kiwanja jijini Dodoma. Hii ni ishara njema kwetu na umeweka ukumbusho mwingine kwa wataaluma wa kumbukumbu na nyaraka Tanzania. Mchakato wa kukabidhiwa kiwanja hicho umekamilika kupitia mamlaka husika, tukisaidiwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Ni nia yetu kuwa mradi tunaotarajia kuutekeleza wa kituo cha maarifa utakapokamilika, endapo utaridhia, mama, tunakuomba kituo hicho cha maarifa kipewe jina lako ili kutambua na kuenzi mchango wako mkubwa katika taaluma yetu. Mheshimiwa Rais, kwa muda wa miaka 11 tangu chama chetu kianzishwe, tumekuwa na mashirikiano ya karibu sana na watunza kumbukumbu wa Zanzibar kwa lengo la kuwaleta pamoja watunza kumbukumbu wote, na napenda kukujulisha kuwa taaluma hii imepokelewa kwa mikono miwili Unguja na Pemba na inazidi kuimarika siku hadi siku kupitia wewe. Mheshimiwa Rais, mafanikio haya ni ishara ya uongozi wako thabiti unaojali makundi yote ya kitaaluma na kuhimiza kutekeleza majukumu yake kwa weledi kwa maendeleo ya taifa letu, hususani kwa zile kada zinazotoa mchango wezeshi kama watunza kumbukumbu na makatibu mahususi. Wewe umeuvaa husika tangia awali katika utumishi wa umma. Hongera sana mama yetu. Changamoto. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio mbalimbali ambayo TRAMPA imeendelea kuyapata, zipo changamoto chache ambazo tunaamini zikipata ufumbuzi itaongeza tija katika taaluma yetu na serikali kwa ujumla. Changamoto hizo ni pamoja na utekelezaji wa muundo wa maendeleo ya utumishi kwa kada ya watunza kumbukumbu na nyaraka mpaka sasa unatafsiriwa kwa namna tofauti kwa baadhi ya waajiri na miongoni mwa wanataaluma, hivyo kushindwa kutekeleza kama inavyopasa. Tunaomba kupitia kwako mamlaka husika iendelee kujenga uelewa wa hususani tafsiri ya muundo huo na utekelezaji wa muundo huo kwa waajiri na maafisa utumishi, na hatua stahiki za utekelezaji zichukuliwe mapema. Idadi ndogo ya wanataaluma waliofika ikilinganishwa na watunza kumbukumbu waliopo. Tunaomba na tukupendekeza zoezi hili lipangwe upya kupitia kwenye mikoa ili wale wote ambao hawakufanikiwa kuhudhuria kiapo hiki wapewe mafunzo kwenye mikoa yao na kisha waapishwe kiapo cha uadilifu na kutunza siri. Ni matamanio ya kila mtunza kumbukumbu aliyopo hapa kuwa na idara yetu kwenye kila taasisi inayojitegemea kwenye ofisi zote za serikali. Mama, tunaomba tukuambie leo sababu nyingine zinazosababishwa kuvuja siri kunatokana na kusimamiwa na watu ambao Hawajasomea utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka. Vipo vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa degree mpaka masters mpaka PhD za utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka, na tunayo furaha kubwa kukwambia mama, wengi waliopo hapa wamehitimu degree ya utunzaji wa kumbukumbu na nyaraka kwenye vituo mbalimbali, hivyo kuweza kabisa kusimamia kumbukumbu toka zinavyozaliwa mpaka zinapokufa. Na kwa kuwa wao ni wataalamu katika taaluma hii, itawasaidia kulinda na kutetea kumbukumbu hizi kwa maisha yake yote. Mama, tunazo changamoto nyingi, lakini changamoto nyingi zipo kwenye meza yako kupitia waziri wako, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, George Boniface Simbachawene. Tumefuatilia na tumekuta ziko kwenye hatua ya mwisho kabisa za ushughulikiaji, hivyo hatuna sababu ya kuzileta tena mbele yako Mheshimiwa Rais. Mwisho, Mheshimiwa Rais, tunaomba kukupongeza kwa kazi nzuri ya kutuunganisha wanaTrampa na TAPSEA ili kujenga timu yenye maadili na upendo mahali pa kazi. Sambamba na hilo, kupitia kwako tunaomba kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kusimamia vema ajenda yake ya uchumi wa bluu katika kukuza uchumi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na zaidi ya yote, kwa ukarimu tuliopatiwa kupitia kwa wasaidizi wake wakiongozwa na Mheshimiwa Harun Al Suleiman tangu tupige hodi Zanzibar kwa lengo la kuratibu na kukamilisha tukio hili muhimu kwa taifa letu. Kwa pamoja tunasema asante sana, na Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na utumishi uliotukuka katika kuwaongoza na kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa ninaomba kuwasilisha.
Kumbukumbu oye! Nyaraka oye! Trump oye! Asante sana, asante sana mwenyekiti, tunakushukuru sana. Naomba